Akili unde ni kitu kizuri, lakini pia kuna hili jingine la kwamba linafifisha ubunifu wa watu. Kwa ufupi tu, muda nao tuna dakika moja tumebaki naye.
Ndugu mtangazaji, nashukuru. Ni kuwa na mifumo ya udhibiti. Hii mifumo ya udhibiti ni ile ambayo inaandaliwa wakati tunatengeneza mitaala kwa mwanafunzi ili aweze kufikia kiwango cha ufahamu na cha kuonyesha anajua, kama alivyosema Dr. Daudi kwamba mbinu hizi anazifahamu, basi kunakuwa na namna ambayo tunamtahini kwa yeye kuonyesha. Kwa hii inakuwa ni lazima, wanasema mandatory kwa mwanafunzi kwenda katika step hizi, hatua hizo za kuthibitisha anayafahamu, kwa sababu akili unde itakusaidia tu kwa haraka haraka kulingana na historia ambayo yenyewe inayo kuhusu jambo lile. Kwa ina uwezo ndio wa kuwekea muhtasari wa kazi wa labda kikao, lakini wewe kama mtu mwenyewe unatakiwa na wewe uweke ya kwako pale, kwa maana kwamba hii hapana, nafikiri hii inatakiwa hiwe hivi na hivi. Kwa hiyo sisi kwenye mitaala ndiko tutadhibiti huo labda ile tabia ambayo mwanafunzi anaweza akaitumia akili unde na kutotumia yeye uwezo wake binafsi.
Asanteni sana. Kwa mtazamo wako, Tanzania ipo tayari kwa kiasi gani kushindana kimataifa katika eneo hili la utafiti na ubunifu unaohusiana na hii akili unde?
Kwa kweli, kwa tukianza kisera na kikanuni ndogo ndogo zinazoelekeza na kusimamia urasimishaji wa hizi kazi, matumizi ya akili unde, lakini hasa kwa sasa tunaizungumzia TEHAMA kama TEHAMA kwa sababu akili unde inakuwa ni kitu katika kitu kikubwa ambacho ni ndani ya akili unde.
Matumizi ya akili unde. Ndani.
Kwa hiyo tuko vizuri katika kutengeneza sera zinazosimamia, hasa tukianza na sera kuu ya TEHAMA ambayo imefanyiwa marekebisho hii mwaka 2023, ambayo ndani yake kuna vitu vingi vinazungumzwa na serikali kwenye dira ya taifa hii mpya ambayo imekuwa
Imezinduliwa.
imezinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais, inaongelea kivipaumbele vya serikali kwenda kuitumia akili unde katika kuboresha kukuza uzalishaji pamoja na yale maendeleo endelevu. Kwa hiyo yanagusa sekta zote kuanzia kilimo, afya, uzalishaji katika viwanda. Kwa hiyo kwa mtizamo wangu ni kwamba tuko kwenye hatua, tuko vizuri hasa katika kiusimamizi na kiutekelezaji.
Tuko vizuri. Sawa.
FM kutoka